Kuwasikiliza na tuweze kupata ujumbe.
Sasa kama kafaulu inasaidia nini? Hivyo mwanamke, kwa nini unielewi? Nilishakwambia hapa kwangu mtoto wa kike asomi. Nisomeshe mtoto wa kike. Nalima mchana kutwa jua kali, leo nimsomeshe huyu. Tena kama hujui, nishaongea na mzee Ngonyani. Huyu kijana kuja kuolewa.
Sasa baba mimi
Wewe
Ngonyani huyu mwenye wake wawili akawe mke wa tatu lini?
unabishana mimi? Hivyo mwanamke, nani mwanamume humu ndani? Si mimi. Tena ukileta ubishi nitakulima talaka 7 na sio 3. Uende kwenu.
Talaka. Talaka 7 kwa sababu ya Lili
Ndio.
binti yangu niliyemzaa kwa uchungu miaka 13 iliyopita. Mume wangu nilishikwa na uchungu, nikaenda hospitalini nikajifungua mwanangu kwa uchungu. Leo hii uniache na talaka 7 kwa sababu ya Lili kusoma? Kuna dhambi? Kuna dhambi ya Lili kusoma? Lakini kabla ya hilo, mume wangu, nakumbuka miaka 13 iliyopita Lili akiwa na miezi 3, mume wangu alipigwa na pneumonia kali. Nikakuamsha usiku wa manane, madai yako akasema tumpe panado eti asubuhi ndo tuende hospitali. Niliamka mwenyewe. Tena hospitali ilikuwa mbali, nilitembea, nilifunga kanga mwanamke, nikampeleka mwanangu hospitali akatibiwa. Lakini sio hilo tu mume wangu, nikukumbushe, huenda labda hukumbuki, mwanangu alipofikisha umri wa miaka 13 nilifunga nikaomba, kwa sababu ni kipindi kigumu sana kwa binti, alikuwa anakuja huku. Nilimwombea Mwenyezi Mungu amlinde na maharamia wanaoharibu ndoto za wasichana. Lili hakuniangusha. Katika wasichana watatu kafaulu tena shule ya vipaji maalum. Unakuja huko mume wangu kirahisi kabisa unaniambia Lili aolewe na mzee Ngonyani, mwanaume wa miaka 58 mwenye wake wawili. Mtoto wangu mimi Lili niliyemwandaa kwa miaka mingi akawe mke wa tatu, alafu unanipigia msumari kwamba utanipa talaka. Talaka. Talaka sababu ya mwanangu kusoma. Lili niliyemwandaa, niliyemtengeneza mume wangu, leo hii eti unanitisha na talaka. Kweli? Sawa, utanipa talaka. Utanipa talaka mume wangu, lakini umechelewa. Kabla ya hapo mume wangu nilikuvumilia sana. Pale ambapo nilikuwa sina kosa ulinipiga, nilikuomba msamaha kwa sababu nilikuwa nakuheshimu mume wangu. Lakini kama vile haitoshi, ukianza kunitukana unanitukania na ukoo wangu mzima kana kwamba umetuoa wote. Nilikuwa navumilia kwa sababu si mume wangu, ndio nimefundishwa kumheshimu mume. Lakini umechelewa. Mashirika mbalimbali ya kiserikali na yasiyo ya kiserikali yalikuja kijijini kwetu miezi miwili iliyopita, yakamfundisha mwanamke jinsi ya kujua thamani yake. Hayakumfundisha kumdharau mume. Hayakufundisha kumdharau mume, mume wangu. Yalifundisha tumtii mume. Mwanamke ni malezi. Ahakikishe anamtunza mume, watoto na yeye mwenyewe. Ahakikishe familia inakaa katika ustawi unaoeleweka. Huyo ndo mwanamke ambaye anatakiwa kuwa kwa sasa hivi. Sio mwanamke mwenye uoga, sio mwanamke mwenye hofu eti kwa sababu utanipa talaka basi ninyamaze, nirudi nyuma, niache kumpigania Lili ambaye nimemtengeneza kwa miaka mingi. Mume wangu, nipe talaka. Mtazame mgeni rasmi, mtazame mganga mkuu, angalia ile suti aliyovaa inapendeza, mwangalie yule pale. Lakini kama vile haitoshi, mtazame yule mama pale, Madam Spora, Madam nyanyuka kuone. Huenda hatujui, lakini mama yake huenda alilima matembele, alikopa kwenye chama cha kuhifadhi pesa, wazazi wake wakamsomesha. Leo hii tunamwona yule pale mbele, wazazi wake walimtengeneza. Mume wangu nakukumbusha pia, huenda umesahau, mtazame Baraka Makona, mtazame mume wangu, tazama ile suti na ile tai na ile miwani. Hajanunua 2000, vile vitu vilitengenezwa Miaka ya nyuma iliyopita. Nikukumbushe kitu kingine mme wangu ambacho ukumbuki. Malezi ya watoto haimaanishi wala haijalishi utajiri au umasikini. Umelima, umepanda kokoto, wewe ni muhasibu, hakikisha watoto wako wanasoma vizuri, kwa sababu hiyo ndio hazina ya baadaye. Tazama yale mabango mume wangu, watazame SOS Children TV, Children, sijui kusoma mimi Kiingereza, sijui ameandika Kiingereza. Watazame, nisaidieni, watazame. Lakini pia watazame Wila, tazama Msichana Initiative. Geuka nyuma, tazama yale mabango mume wangu, watazame. Wazazi wao walikaa chini, walitengeneza hivi vitu. Tazama hii rangi inayopendeza ya hawa maafisa ustawi wa jamii wote hawa. Watazame, wamekaa na vitambulisho vyao, wanaringa. Mama yao alifunga kibwebwe, alilima, na baba yao walishirikiana, hakuwa peke yake. Mume wangu, leo hii umevaa kofia yako, unakuja kwa sababu ni mwanaume, eti nitakupa talaka 7. Nikusahihishe mume wangu, sikuachi, sikufundisha kuacha, sikufundisha kuacha. Lakini mashirika haya ya kiserikali na yasiyo ya kiserikali yalitupika mwanamke. Nikifunga hii batiki hapa mume wangu inafungika. Sio kwamba ninakudharau, na kukumbusha mume wangu, huenda umesahau majukumu yangu. Lili binti yangu, nikwambie kitu kimoja, nataka uwe kama mke wa rais. Akiamka asubuhi anamwombea mume wangu, mume wangu kapambane na Tanzania. Nataka uwe kama Mama Ummy Mwalimu, waziri wa afya, alivyokuwa anasimama na kipaza sauti kupambana na kirusi cha corona, hatimaye amefanikiwa. Nataka uwe hivyo mwanangu, nataka utambe, nataka ukikaa umekaa, ukinyanyuka kila mtu anakusikiliza, anakupenda, anakutamani. Kwa hili mume wangu, samahani sana na kuvumilia vya kutosha na kuheshimu, lakini kikubwa zaidi ninakupenda sana mume wangu, lakini haki zangu nimezitambua. Mume wangu Lili atasoma tena kwa pesa ambazo tumeuza mazao, najua zipo ndani, hujaanza kuzitumia, hutazitumia hizi mume wangu, zitakuwa pasu kwa pasu. Nataka Lili akienda shule anavaa soksi nzuri nyeupe, anavaa sketi yake na shati lake na begi lake nyuma, anaenda kusoma. Lili mwanangu, mwahidi baba yako, mwahidi utasoma, utakuja kumsaidia. Mume wangu, nataka uvae suti kama ile pale mbele.
Unataka kusema Lili akisoma na mimi nitakuwa kama Baraka baba.
Sasa ile ya baraka cha mtoto mume wangu. Tena hakuna watoto wanaojali wazazi waliosomesha na kuwatengenezea na kuahidi. Mume wangu, nataka hapa mtaani utambe. Huyo mzee Ngonyani ambao ulikuwa unataka eti amuoe binti yako, nataka ukifika pale kwenye kahawa unampiga vikombe 10.
Sasa mimi nataka mwanangu aniahidi kitu kimoja. Mimi nimekuelewa vizuri ujue. Afu mimi mwanangu Lili nampenda sana. Yaani katika watoto wangu nampenda sana mwanangu Lili. Huyu ndio mwanangu atakayekuja kunitoa umaskini. Sema si unajua tena. Kile changu nilikuwa nakifikiria, kile nikikitoa itakuwaje? Aniahidi hapo. Mshahara wake wa kwanza tu kuna buti nasikia inaitwa buti la jeje ile. Mimi nalitaka hiyo buti la jeje. Lakini ahidi hiyo mimi anasoma. Aniahidi mwenyewe anambia baba buti la jeje nalipata.
Nitakupeleka hadi Ulaya baba.
Wanderose Soni kugambe, wanderose Soni kugambe, oh chisozigawile, oh Lili anasoma, Lili anasoma, Lili anasoma, Lili anasoma.
Sana kwa kikundi.